Akiwa katika ofisi ya ardhi Manispaa ya Mpanda, Mheshimiwa Mabula amekagua nyaraka mbalimbali na kukuta mapungufu.
Huwezi ukaweka hili faili la kiwanja tupu, hakuna nyaraka yoyote, ati tunamsubiri mwenye kiwanja aje complain. Haiwezekani. Mwingine akifoji na akaja akasema na anajua hili hapa hakuna kitu kundani, na inaweza ikatokea kwa watumishi humu akamwambia mtu mmoja kule, wewe fanya moja mbili tatu, kuna kiwanja kifulani kina hengi, na ukikuta hajajenga ndo wesi, eh? Mnaona kazi mnazozifanya.
Kwa upande wao watumishi wa idara hiyo wamejitetea kwa kudai kuwa ni watumishi wa muda mfupi, huku mkuu wa wilaya ya Mpanda akifafanua kuwa afisa ardhi alisimamishwa kazi.
Ni nani?
Mteule ameenda kwenye mafunzo.
Haya yameandaliwa na nani?
Hizi zimeandaliwa na ofisi kwa maana afisa
Ofisi haiwezi kuandaa
ardhi mteule na pamoja na mimi
pamoja na wewe. Kwa hiyo mmeziandaa, alafu
ili ziende kwenye kusainiwa.
zinasubiri nini toka mwaka 2015?
Hizi zilizopo za 2015, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba inapotokea sasa mwananchi amekuja kuulizia, kiitisha lile faili, ndio nagundua kulikuwa na hati iliyokuwa imeandaliwa haikwenda, kwa maana.
Haya mmeyaweka.
Hili tumeliweka hivyo kwa sababu wakati wa uhamisho kule tukawa na wasiwasi labda kuna nyaraka zilipotea. Kwa hiyo tukawa tunasubiri nani mwenye kiwanja akija na zile nyaraka.
Sasa zinapoteaje? Sasa unaona?
Awali mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amesema mkoa unakabiliwa na upungufu wa watumishi wa idara hiyo.
Kuna kiwanja kimoja kinamilikishwa na watu wawili, lakini sio hivyo tu, utakuta kwamba kuna ule ubabe. Kuna mtu mwingine anatumia madaraka yake, utakuta anamnyanyasa mwananchi na anakuwa anachukua ardhi kwa kutumia nguvu. Lakini tumeendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya.
Kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.